Naishi Ujerumani. Napenda kuangalia Mkoi TV na hapa tuliko tuko Cologne.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi, mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimesoma Tanga shule ya msingi na sekondari nimesomea Tanga. Majibu yangu yalivyotoka ya form 4 hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo nikawa naishi pale Tanga na wazazi wangu. Katika kuishi tumeishi kama muda kama mwaka hivi. Dadangu akanipigia simu ambaye anaishi hapa Dar es Salaam Magomeni Mwembe Chai kwamba uje. Nikaambia sawa dada, mimi nitakuja. Sawa, mimi nikawaaga wazazi kwamba mimi naenda dada ameniita. Wakaniambia sawa, unaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkubwa sana, una mambo mengi, una anasa nyingi, yani ina vishawishi vingi, ina vitu vingi ya sana yani. Kwa hiyo kama unaenda Dar es Salaam, unaenda Dar es Salaam kwa dada yako ukamsikilize anachokuitia. Sawa, wazazi wakanipa baraka pale, nikaja zangu Dar es Salaam. Nilifika Dar es Salaam kwa dada yangu. Dada yangu yeye alikuwa anafanya kazi TANESCO, mume wake alikuwa anafanya kazi Mwanza. Lakini mume wake kwa hiyo pale nyumbani akawa na watoto, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Nikawa naishi nao pale nyumbani. Kwa hiyo nikakaa muda kama miezi miwili ili nazoea mazingira ya mji. Kwa hiyo dada yangu akanifanyia mpango, nikaenda kusoma chuo cha nursing. Nashukuru Mungu nikasoma nursing, nikamaliza. Mungu akanibariki, muda si mrefu nikapata ajira. Kuna hospitali moja ambayo iko Mkwajuni, Kinondoni Mkwajuni, inaitwa Miko. Nikapata ajira pale. Katika kupata ajira pale, nikawa naendelea na kazi zangu vizuri tu, kwa sababu dadangu yeye anafanya kazi nzuri tu. Isitoshe na mimi nafanya pale kazi. Kwa hiyo matumizi mengi pale nyumbani, yeye ina maana alikuwa hanitegemei mimi. Mambo labda sio kulipa umeme, sio masuala sio ya chakula. Yaani mimi nilikuwa naishi tu kama ni mtoto ambaye ina maana mimi pesa yangu ya kunifanyia mambo yangu. Yaani dadangu alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mwenye huruma sana na ni mwenye upendo na ni mkarimu, yeye pamoja na mume wake. Basi mimi nikaendelea na majukumu yangu ya kazi. Sasa kuna siku nikawa nimeingia kazini night. Nafika tu pale saa 2 ile, kwa sababu pale mshaingia hospitali siku na leo naotoka. Kwa hiyo waliotoka wale mimi nikawa nimeingia. Katika kuingia sawa, mimi niliingia saa 2 hospitali. Katika kuingia saa 2 hospitali, ilipofika mida saa 8, saa 8 usiku akaja mgonjwa. Ni mkaka. Yule mkaka kana anavuja sana damu. Katika kuvuja sana damu nikaona huyu kwanza nisimpeleke kwa daktari, kwanza inabidi nimpe huduma ya kwanza. Kwa hiyo mimi nikampa huduma ya kwanza. Katika kumpa huduma ya kwanza nikawa namuuliza, maana kile kidonda nilikuwa sikielewi, kimechimbika sana. Kwani kaka vipi hichi kidonda mbona sikielewi? Unaona? Dadangu wewe acha tu mambo tu ya dunia, naomba unisaidie. Nikamwambia hata kama kukusaidia, kwa sababu hapa wewe inavyoonekana inabidi una PF3. Unaona? Akaambia PF3 sina. Unaona? Naomba tu unisaidie. Kwa kweli mimi binadamu juu lazima nikamsaidie, kwa sababu natakiwa mtu anapokuja kwanza umsaidie, vitu vingine vitafuata baadaye. Kwa mujibu wa sheria zetu za kazi, hatuwezi kumtibia mgonjwa mwenye jeraha kubwa kama ana PF3. Yule kaka alinibembeleza sana, sana, alinibembeleza sana, unajua kibinadamu. Kwanza kaka mwenyewe huwezi amini, ni mtu ni mstaarabu, ni mwenye huruma na ana maneno yani maneno yake ni mazuri, yani unajua mtu ni hana shida. Nilipomuuliza jeraha limetokana na nini, akaambia kwamba ameshambuliwa na majambazi. Nilishtuka kwa kweli, unaona? Lakini sasa niliposhtuka nikamwambia sawa, lakini sasa sisi hatuwezi kukusaidia. Unaona? Kwa hiyo mimi inabidi nimsaidie hivyo hivyo kwa sababu mtu ameshaumia, utafanyaje? Nilikuwa mimi na mwenzangu tukamshona nyuzi kama 15. Unaona? Tukamshona nyuzi 15, tukamwandikia na dawa za kunywa. Ukimzungumzia kaka huwezi amini, kaka alikuwa ni mtu ni mstaarabu sana. Yaani ndugu mwandishi, yule kaka nilivyoweza kumtibia, kwa kweli mimi nilibaki huku nyuma na mawazo, nikawa namfikiria sana.
Unaona? Kwanza kaka mwenyewe yani alikuwa ni mcheshi na maneno yake nikaa nikiyakumbuka, yani nikaa nafikiria, yani ni kaka mmoja hivi handsome boy, yani ile kaka yani kiasi kwamba hata wewe ukiwa mtoto wa kike yani akikutongoza tu wewe lazima utamkubali, na jinsi alivyo hana tatizo. Yani nitamani hata siku moja niombe hata namba ya simu, anipe hata namba ya simu, lakini sasa ndo haikuwezekana. Lakini nikajua tu ipo siku Mungu anaweza akanikutanisha naye na nitapata namba yake ya simu. Aliondoka, tukakaa tena kama baada ya wiki kama mbili akaja tena hospitali, lakini siku alokuja hakuja ile usiku mwingi sana, alikuja mida ya saa 2, na mida alokuja mimi nikuta tena niliingia tena night. Nikampokea vizuri, kumpokea vizuri, tukaingia katika chumba cha kufanya nursing, kuenda kule kufungua kidonda. Kile kidonda kufungua kwa kweli sikukielewa. Nikamuuliza, mbona hichi kidonda kinaonekana kama hujakifanyia chochote? Ina maana zile dawa nilizokuandikia za kunywa na zile za kukausha hujazitumia? Jibu lake akaniambia, dada, yani wewe niache tu. Yani mimi na mambo mengi sana. Una mambo mengi sana, mambo gani ambayo yanakuchanganya wewe? Au ndio swala la maadui? Unaona? Nikamwambia sawa, lakini hata kama una maadui, si unatakiwa uende polisi ukawashtaki? Akaniambia kwamba siwezi kwenda polisi, nikishaenda polisi atakuwa nini mambo mengine. Mimi nikamuuliza, wewe ni mtu wapi? Akaambia kwamba mimi ni mtu wa Kenya. Ni mtu wa Kenya eh. Kwa hiyo sasa huku Tanzania umefuata nini? Akaniambia kwamba amekuja kuna nini, ana biashara yake huku, akaja kufanya tu biashara, unaona eh. Kwa hiyo amekuja tu mara moja. Nikamwambia sawa, lakini ina maana kwa nyumbani wifi huna ambaye anaweza kukusaidia kuna nini, kukumbusha kutumia hizo dawa. Akaniambia mimi kwamba yeye kwamba hana wifi. Basi katika binadamu, kwa sababu kaka alikuwa ni chemi, alikuwa ni mcheshi tu, kwa hiyo tunaongea kama story, yani tunacheka tu. Akaniambia basi kama ni vipi, nipe namba kwa simu. Basi mimi nikampa ya kwangu, na yeye akachukua ya kwangu. Alivyochukua akawa ameondoka. Kwa hiyo yule kaka, ndugu mwandishi, mimi nilikuwa karibu sana na huyo kaka kwa mawasiliano. Kuna kipindi kingine mimi nipo kazini, ananifuata, anakuja na gari yake, ananifuata pale ofisini, tunatoka tunaenda lunch, yani tunatembea, yani ni hivyo. Siku nyingine ananitembeza sehemu nyingine, unaona. Kwa hiyo tukawa tupo karibu sana. Si unajua mtoto wa kike na mwanamume ukishakutana lazima vitu kama hivi vinakuwa vinatokea. Kwa kweli yule kaka tuko karibu sana, kwa na mimi nikaa naye karibu sana mpaka kile kidonda chake kikaja kikapona. Na akanishukuru tu kwamba dada, nakushukuru kwa huduma zako, umenisaidia vizuri, umenikarimu, umenifanya nini. Nikamwambia usijali, vitu vya kawaida katika maisha. Kwa hiyo kama umepona umenishukuru, ni cha kumshukuru, yani unatakiwa kumshukuru Mungu, usinishukuru mimi, kwa sababu Mungu ndio anataka kunikutanisha kati ya mimi na wewe. Nakumbuka siku moja nipo weekend, nipo ndani, sijaenda kazini. Dada naye akawa ametoka, kuna simu akawa ameenda huko, mambo yake kwa kazini kwao, kuna mfanyakazi mwenzake alikuwa na mtoto wake alikuwa na harusi, kwa hiyo akawa ametoka. Nakumbuka siku moja yule kaka alinipigia simu, ilikuwa ni weekend. Aliponipigia simu akaniuliza, aliponipigia simu uko wapi? Nikamwambia niko ndani. Unaona eh? Akaniambia mimi niko nje ya geti. Nikamwambia sawa, nakuja. Nakumbuka na hiyo siku ambayo alikuja yule kaka, yule dadangu alikuwa hayupo, ameenda kwenye harusi kazini kwao mambo ya harusi. Kwa hiyo mimi nikabaki na wale watoto. Kwa hiyo nilipotoka nje ya geti nikamkuta na gari nje. Kwenda pale kwenye gari nikamkuta yuko na mtoto. Nikamwambia, "He, kumbe una mtoto?" Akaniambia, "Eh." Kwa hiyo kumbe una mke? Akaniambia hapana, mimi sina mke, ila huyu mtoto kuna mwanamke ambaye nilizaa naye, ila huyu mtoto kama vile kaniachia mwenyewe, kanisusia huyu mtoto. Nikamwambia, ha, ni mwanamke gani huyu ambaye ana roho ya kinyama hivyo? Hivi mtoto wako kweli unaweza ukamsusia mwanamume? Alafu isitoshe mtoto mdogo sana uwe na miaka 3, mtoto anahitaji huduma za baba na mama. Unaona eh? Yaani mtoto anahitaji huduma za baba na mama. Akaniambia ndio hivyo ndugu yangu. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Lakini basi mimi nimekuja hapa na kumwacha mtoto, kuna sehemu naenda. Unaona? Nikamwambia utarudi saa ngapi? Akaniambia mimi nitarudi jioni. Ilifika jioni, sawa, mimi nikamchukua yule mtoto, nikaingia naye ndani, nikampa huduma kama zile za kawaida. Kamlisha mpaka kalala.
Kuna muda tukawa tunapigana kwenye simu tunaongea, lakini ikifika mida ya jioni kazi simpati kwenye simu. Kiukweli ndugu mwandishi, yule mtoto alikuwa ni mcheshi sana, mcheshi sana. Nikamchukua nikaingia naye ndani, kuingia naye ndani nikampa chakula, nikamuogesha, tukakaa sitting room tunaangalia TV, nimwekea katuni zile akawa anaangalia. Yaani alikuwa ni mcheshi mcheshi tu, anti sijui hivi, anti sijui hivi. Yaani vitu vingi, mara saa ingine namuulizia baba yake, so unajua watu wengine ni wanaongea ni mapema, kwa hiyo unakuwa unafahamu. Naambia baba atakuja.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 4. Baba atakuja kweli, mpaka akalala yule mtoto. Kaenda kumlaza chumbani kwangu akalala. Ilipofika usiku mida ya saa 8, ndugu mwandishi, kadri muda unavyozidi kwenda mimi nikawa na wasiwasi, kwa sababu mji huu wetu Dar es Salaam unajua una mambo mengi sana. Kimpigia simu simpati, afu isitoshe nikawa nawaza vitu vingi sana, kwa sababu mimi mwanamume mwenyewe ninamjua tu juu juu, isitoshe mimi familia yake sijui. Alafu hata hapa Dar es Salaam simjui hata ndugu yake mmoja. Kwa hiyo nikawa nafikiria vitu vingi sana. Unaona? Kwa hiyo katika kufikiria vitu vingi sana, binadamu lazima unakuwa na mawazo. Basi na mimi nikakaa ikabidi tu nikatafuta muda nikalala. Ikafika saa 8 akanipigia simu kwamba amekuja.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku nikatoka tena nje ya geti. Toka nje ya geti nikaongea naye, nikamwambia mbona saa hizi usiku? Akaniambia kwamba nimechelewa katika shughuli zangu. Sasa mimi nikamwambia hizo shughuli gani? Lakini hasemi shughuli anazozifanya. Nyuma ya gari kukawa kuna begi, akanipa pesa kama kiasi cha 200,000. Basi mimi nikaingia, nikamwambia basi inabidi nikamwamshe mtoto, lakini mtoto atakuwa amelala, itakuwa sio vizuri. Nikaenda nikamwamsha mtoto, nikampa babake. Maisha na yani maisha yangu na yule kaka yakawa ya karibu sana. Kwa hiyo mimi nikaa naenda kwake, naenda nashinda, saa nyingine nimetoka kazini, napitia pale, tunakaa, tunapiga story weekend. Ila mimi nilikuwa silali kwa kweli, naenda tu nashinda pale, namsaidia kufua. Si unajua nyumba ya mwanamume tofauti na mwanamke. Kwa hiyo pale labda nafua, naosha vyombo, napika kila kitu. Yule mtoto akawa amenizoea, ananiita anti mama, anti mama, anti mama. Basi kwa hiyo katika hivyo tulipokuwa tumeshazoeana hivyo, ikabidi niambie bwana, wewe cha msingi bora uhamie tu hapa kwangu, uhamie tu nyumbani kwangu hapa. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Kwa hiyo mimi nikaenda kuongea na dada yangu, akaniambia sawa, kama ushaamua kuhamia huko hamia, kwa sababu wewe sasa ushakuwa ni mtu mzima, kwa hiyo unajua ile zuri au ile ni baya, kwa hiyo utakapokuwa mwenyewe. Mimi ndugu mwandishi, nikawa nimehamia nyumbani kwa yule kaka. Kaka alikuwa anaishi maeneo ya Sinza. Unajua wenzetu nyumba zao za Sinza tofauti na, maana kule ni uzunguni, tofauti na sisi nyumba za Uswahilini. Kwa hiyo nyumba alikuwa anakaa, mwenye nyumba ana nyumba kubwa, sisi tulikuwa tunakaa upande. Lakini tulikuwa tunakaa katika tushamia pale, yule mama mwenye nyumba akawa amenizoea mimi. Baba mwenye nyumba ni jaji, mama mwenye nyumba ni hakimu, lakini wastaafu, walishastaafu. Kwa hiyo mimi nikaa nikitoka pale lazima nikutane na mama nimsalimie, naenda kazini narudi, mama akaniita. Wakaniambia karibu mwana, tukawa tunaongea pale na mama. Akaambia mama, huyu mwenzio ni mtu mmoja mstaarabu sana, mcheshi, hana tatizo, ana upendo, yani ni mtu ambaye hana shida. Na kiukweli ndugu mwandishi, ni mtu akikueleza kwamba ana vitu vya ajabu huwezi kuamini. Na sio pale tu kwa yule mama pale, hadi nje ya watu, yani nje ya yani majirani, yani kwa wakitoka kwa nje wote wanafahamu hilo swala. Ndugu mwandishi, yule kaka yani alikuwa yani nikitoka nje ya pale nimeenda madukani, so unajua labda mimi naweza kutoka kazini, wananiuliza wewe ni ndugu ni mke wa yule kaka yule akaa mle ndani? Naambia yeye ni mume wangu. Ah, mume umepata bwana, mume wako hana tatizo, ni mtu mmoja mwenye huruma sana, anasaidia vitu vingi sana, watoto yatima anawasaidia. Kuna kipindi kuna polisi ilikuwa inajengwa, mifuko simenti anatoa. Yaani ni hivyo. Na masuala kwenda kanisani, anaenda kanisani. Kwa kweli mimi nilikuwa somo la kwenda kanisani. Kaka kanifundisha kwenda kanisani kwenye ibada, tukawa tunaenda kwenye ibada. Unajua kanisani kwa kuna mambo mengi, kuna ile kutoa sadaka, tunatoa sadaka, sijui kufanya nini, vile vitu ambavyo vya ibada, yani ambavyo kwenye vya kuchangia kwenye kanisa. Alikuwa anashiriki sana. Ni mtu mmoja ambaye ni yani mzuri sana.
Na ni mtu mzuri sana kuabudu dini, na dini ilikuwa imemkaa sana. Alinifundisha mimi kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu nikishatoka zangu kazini, si unajua kazi yetu si ni ngumu sana. Ukishatoka kazini ushachoka na wagonjwa zako, kwa hiyo unakuwa saa nyingine uko busy na mambo yako. Kwa hiyo hata muda inasema Jumapili uende kanisani, wewe ndio unasema muda huu mimi nipumzike. Kwa hiyo sasa yeye akanilazimisha mimi niende kanisani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sio mtu wa kwenda kanisani, lakini yeye ndo alinifundisha tulikuwa tunaenda kanisani kila Jumapili. Na tukishafika kanisani tunaingia ibada ya asubuhi kutoka saa 6 ile, tukishatoka kuna ile muda wa kutoa sadaka, anatoa sadaka, yani akawa hana tatizo. Na kanisani pia kuna ile kuchangia, mara sio kuna nini kuna nini, naye alikuwa ni mtu wa kuchangia. Yani alikuwa ni mtu wa Mungu. Yani huwezi amini. Tukawa tunaishi na yule kaka kama mke na mume. Na nakumbuka siku moja nikaa nafanya usafi. Yeye mwenzangu alikuwa yuko sitting room anaangalia TV. Mimi nikaa nafanya usafi chumbani, nikakunguta vitanda, nikatandika dressing table, nafuta vumbi nini, kabati nafuta vumbi. Si unajua tena kazini kwa nakuwa niko busy. Kwa hiyo mimi yani weekend ninakuwa ndo kidogo niko free, nakuwa na muda wa kufanya usafi. Sasa yeye makabati yetu kila mtu alikuwa na mlango wake. Sasa mimi nikaa nafanya usafi kwenye kabati langu, kuna sehemu nikaa nafanya navuta drawer vizuri naweka, ikafika kwenye sehemu yake naye nikaa navuta drawer, kuvuta hivi nikashtuka. Kushtuka, ndugu mwandishi, huwezi amini nilichokikuta mle ndani. Nilikutana na kitu cha ajabu sana ambacho sijawahi kukiona. Nilikutana na bastola ambayo mimi yani bastola sijawahi kuiona zaidi, labda vile vitoi vile nini vile vya kuchezea watoto. Ndio vile ninavyovijua na kwenye movie labda hivi ndio najua ndio bastola, lakini ile kuiona hivi live sijawahi kuiona. Kumbe wakati mimi nashangaa pale nawaza na kuwazua, akili yangu haikai sawa. Kama Mungu ananiambia geuka nyuma, nageuka nyuma, nakutana na mwenzangu. Ananiambia unashangaa nini? Nikamwambia nashangaa nilichokikuta humu ndani. Yaani nimeshtuka sana, siwezi, yani siamini kwanza ni cha nini. Ananiambia usishangae sana, kwa sababu gani? Mimi nishakwambia mimi nina maadui. Kwa hiyo kama nina maadui ina maana itatusaidia ulinzi kati ya mimi na wewe. Nikamwambia hata kama, lakini mimi nikawa nimekwazika fulani hivi. Lakini yule kaka kwa sababu nilikuwa ni mtu ni mstaarabu, huwa ananielewa nikikwazika, akanibembeleza sana kwamba yani usijali sana, kuwa na amani, usihofie sana, vitu vya kawaida katika maisha, unaona. Sawa, mimi nikakubali, nikamwambia haina tatizo.
Haya, maisha yenu yalikuwaje?
Ndugu mwandishi, kwa kweli maisha yetu yalikuwa mazuri sana. Tulikuwa tunaishi pale nyumbani. Kwanza tunaishi kwa amani, hakuna tatizo. Mimi kama mama asubuhi nikiamka namwandaa mtoto wa yule jamaa.
Mm.
Namwandaa mtoto anaenda shule, namwandaa mtoto, namwandaa na yeye, wote tunaenda zetu, tunatoka pamoja na gari yake. Kwa hiyo tunaenda tunamwacha mtoto shule, tukishamwacha mtoto shule na mimi naisha kazini, naye anaenda kwenye kazi zake. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea tu vizuri, hana tatizo. Nikirudi nyumbani kama mama nawajibika mambo ya kazini, naacha kazini, nafika nyumbani napika, namhudumia yule mtoto, tunakula, tunafurahi, tunaenjoy. Yani nyumba, yani maisha yetu yalikuwa ni hivyo, hayana tatizo, hayana kitu chochote yani.
Na mtoto alikuwa anamuonyesha tofauti kwamba sio mamake au ulikuwa ni shida?
Nilikuwa simuonyeshi tofauti kama mtoto wangu. Nilikuwa namuonyesha yani anajua kabisa mimi ni mama yake. Alikuwa ananiita mama mama, na mimi namuita mtoto wangu. Yani nimeishi naye kwa amani kwa kweli.
Mm. Mhm.
Sasa nakumbuka kuna siku usiku tulikuwa tumelala mida ya saa 8. Nimelala hivi nikakurupuka. Katika kukurupuka kama nafanya hivi mkono hivi kwenye mto hivi simuoni mtu. Nikashtuka hivi. Kushtuka mbona sioni kitu, nikawasha taa. Yaani nikawa siamini yani, afu na ile usingizi, unajua unapokuwa usingizi unakuwa yani unajionia ovyo ovyo tu. Ni usingizi, nikawa nafanya hivi mikono au mbona kama siamini. Kwa mbali nikawa nasikia sauti sebuleni. Nikafungua mlango nikatoka. Kutoka nikashangaa sana. Nikakuta watu wawili na huyu jamaa watatu. Yule mdada mmoja alikuwa wa kike, mmoja alikuwa mwanamume. Wakawa wamevaa nguo nyeusi. Wana nguo nyeusi, yule kaka kavaa jeans nyeusi na t-shirt nyeusi na koti jeusi. Yule dada naye kavaa jeans nyeusi, t-shirt naye na koti, wana mabegi meusi. Nilishtuka kwa kweli yani. Kwa hiyo wale, kwa sababu wale ni marafiki wa jamaa yangu, wakanisalimia. Shemeji vipi? Salama. Wifi vipi? Nikamwambia salama. Kwema?
Kwema, mbona usiku saizi? Ah, kwema bwana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya pale nikamuta jamaa yangu. Nikamwambia vipi, mbona mimi sielewi kinachoendelea? Akaniambia bwana, mimi kama hivyo ninavyokuambia kwamba naenda nasafiri ili biashara yangu ya kupeleka magari. Kwa hiyo mimi natakiwa nisafiri niende Kongo. Nikamwambia mbona ghafla hivyo? Akasema ni ghafla. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Kwa hiyo wakatoka wakaenda huko Kongo huko. Wakakaa kama ni wiki hivi. Wakaondoka, wakatoka nje, wakaondoka na usafiri wa kuja nao rafiki zake. Kulivyokucha nikamwandaa mtoto kama kawaida. Asubuhi nikaamka, najua tena shughuli za mama. Kale katoto kale ni kadogo miaka 4. Usingizi anavolala usiku mzima, kwa hiyo inatakiwa unapomwamsha sio unamkurupusha, unakuwa umwamshe, umbembeleze, kwa sababu watoto wadogo wanasumbua sana. Kwa hiyo nimwamshe, nibembeleze, haya amka, twende shule, nimdanganye hiki, nifanye hivi, nimuogeshe. Kwa hiyo hapo namwandaa na kunywa chai na mimi tukatoka. Kwa hiyo mimi nikaenda kuna sehemu nikamwacha shule, mimi nikaanza kwenye shughuli zangu. Akaniuliza mbona leo tunapelekwa nani shule na tunaenda shule baba hayupo? Nikamwambia baba amesafiri. Yaani ndugu mwandishi, usiku kama majira ya saa 6 niko sebuleni naangalia movie, mara nasikia mlango unagongwa, kugongwa, kufungua, kwa sababu tu mchana tulikuwa tunawasiliana kwenye simu kwamba nitarudi. Kwa hiyo nika ngoja tu nikae naangalia movie nimsubiri mwenzangu atakavyorudi. Kwa sababu unajua mtu akishasafiri, mtu wako mume wako akisafiri unakuwa na hamu sana. Ngoja nimsubiri mtu wangu ni mwao. Nafungua mlango nakuta tena wale watu ambao wameondoka na mume wangu jana, ule mdada na ule mkaka na yeye mume wangu. Ah, karibuni, sikushangaa sana. Wakaingia ndani, karibuni, nikamwambia poleni na safari. Wakasema tushapoa. Basi nikaingia kwenye friji, nikafungua friji, nikawekea juisi, wakawa na kunywa. Basi nikaa tu naangalia, naendelea kuangalia movie. Mume wangu akaniambia basi nani mke wangu samahani kidogo, nataka niongee na wageni. Nikamwambia na shida mume wangu, ongea nao. Kwa kweli mimi nimetoka pale nikaa nimeingia chumbani. Lakini nilipoingia chumbani nilikuwa na mashaka sana, kwa sababu kwanza nikaa najifikiria kwa nini hawa watu wameondoka nao jana, afu wamerudi wote wale wale, afu isitoshe wamerudi na mabegi. Mabegi yenyewe ukiona kama yanaonekana kama yana vitu.
Ni mazito.
Yaani ni mazito. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ndio mwandishi, nikaa nimekaa pale kwenye mlango, nikaa nimfungue nijue nini kinachoendelea. Afu isitoshe pale kuna mtoto wa kike. Mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo wivu kaushaniingia. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akajifanya kwamba yeye ni wifi, kumbe wana mambo yao. Unaona eh? Basi katika kukaa pale sikuamini kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Nikafunguliwa ile begi. Fungua begi mimi nikashtuka. Yaani kwa hizo pesa zilikuwa zinatolewa pale, yaani sio hizi pesa zetu za kwetu za Tanzania, ni pesa yani ni madola, yani madola madola madola. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa pale, nikaa nawaza, nafikiria.
Ni pesa nyingi sana.
Yaani ni pesa nyingi sana. Yaani ni nyingi, sijawahi kuona katika maisha yangu pesa kama zile. Kwa hiyo nikaa binadamu, nikaa nawaza vitu vingi sana. Basi kwa hiyo mimi sikutaka tena kwenda kule sebuleni. Nilichokifanya tu mimi pale, nikatoka pale katika kile chumba, kwa sababu pale kwa karibu na sebuleni, nikaingia nikaenda kwenye chumba changu cha kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo naona pale katika chumba nikipita wale walikuwa kule hawanioni. Kwa hiyo nikaingia tu chumbani kwangu, nikaa nimekaa kitandani. Lakini nilipokaa kitandani nikaa na mawazo mengi sana. Nikaa nafikiria vitu vingi sana. Kwa sababu nikaa nafikiria vitu vingi. Nawaza na zile pesa, afu nawaza na ule muda aliotoka. Kazi hizo kazi gani ambazo zinamfanyisha anapata pesa nyingi sana? Isitoshe mimi mwenyewe nafanya kazi. Mimi mbona sipati kazi hela nyingi kama anazopata yule? Yaani nimewaza sana. Binadamu lazima uwaze. Kwa hiyo kichwa changu kusema ukweli usiku nikawa sina amani kwa kweli. Nikakaa kama ni nusu saa hivi, akaja mume wangu. Alipokuja
Wakati wa wageni.
wageni wakawa sasa wameshaondoka. Yaani mimi ile hali sasa sikutaka kujua wageni wameondoka saa ngapi, kwa sababu nilikuwa nishachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nikaa niko ndani, kwa hiyo alipokuja tu yeye mimi alivyonikuta akanijua, kwa sababu nilikuwa sina raha. Kwa hiyo mimi nikioga sina amani wananijua. Akaniuliza mbona hauna raha? Nikamwambia ni siwezi kuwa na raha kwa sababu nilichokiona pale siwezi kuamini, nitakuwaje na raha? Umekiona kitu gani kilichokufanya mpaka kikushtue? Nikamwambia ni mimi nilichokiona pale sijaamini, kwa sababu wewe umeniambia kwamba unatoka unaenda kwenye kazi.
Lakini sasa nilichokuja kukiona pale sikuamini, kwa sababu ni pesa nyingi sana pale mlikuwa mnagawana. Kwani kazi hizo ni kazi gani ambazo unazifanya wewe mpaka mnagawana pesa nyingi kama zile? Kazi yetu sisi ni, yani sisi tunafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kazi lazima upate malipo, na kazi yetu sisi ni kubwa, lazima upate malipo mengi sana. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa, tunapata malipo, tunagawana vile. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia mimi si nishakwambia kwamba mimi napeleka magari Kongo. Kwa hiyo tumetoka Kongo kupeleka magari, kwa hiyo tumepeleka magari, tumelipwa pesa yetu. Kwa hiyo tumeondoka wote mimi na wale marafiki zangu, kwa hiyo inabidi tuje tugawane hiyo pesa yetu kwa kazi tuliifanya. Na maisha yakaendelea. Siku moja nilikuwa zangu kazini, kwa hiyo watu wamekaa kwenye foleni pale hospitali, niko hospitali foleni, watu wagonjwa, kuna viti pale, yaani nikaa sasa, kwa sababu mimi ninakuwa na vitengo tofauti, saa nyingine nakuwa kwenye nursing ya kusafisha vidonda, saa nyingine nakaa pale kwenye kutoa dawa pale.
Hospitali hapo.
Kwa sasa nikaa pale katika kutoa dawa, kwa hiyo mtu anakuja na cheti namtolea dawa. Sasa kuna mama akawa amekuja pale, watu wakawa washatoka baadhi ya watu. Kuja pale akansalimia, mwanangu jambo? Nikamwambia sijambo mama, shikamoo. Marahaba, pole na majukumu. Nikamwambia mama, ya kawaida hayo. Sasa yule mama nikatarajia kwamba atanitolea cheti, hakutoa cheti, akanitolea picha. Nilivyoshtuka sana nikamwambia mama, mbona unanitolea hii picha? Na ile picha nikiangalia, yani ni umri wa makamu mume wangu. Nikamwambia unanitolea picha, akanambia hii picha ni ya mtoto wangu mimi. Mtoto wangu ana wiki mbili hajaonekana. Nikamwambia sawa mama, hata kama mtoto wako ana wiki mbili hajaonekana, umeenda kwenye sheria, yaani kwenye vyombo vya dola? Akanambia kwamba nimeenda kwenye sheria vyombo vya dola, hawajanijibu chochote. Nikamwambia sawa, hata kama mama hajakujibu chochote, mimi sihusiani na mambo ya polisi, mimi ni nesi. Kwa hiyo mimi na mambo ya polisi yani haviingiliani, viko tofauti tofauti. Mimi niko kazini, naendelea na kazi zangu nyingine. Akaniambia alifanya uchunguzi, akabaini mara ya mwisho mume wangu alikuwa na mtoto wake.
Mhm. Ukamwambiaje?
Nikamwambia mume wangu huyu nimjua mimi? Akaniambia ni ndio mume wako ninayemfahamu. Nikamwambia sawa mama, nitalifanyia kazi. Mimi nikaendelea majukumu yangu, lakini yani ile siku alikuwa yule mama amenivurugia sana mambo yangu kwa kweli. Yani sikuwa na amani, kichwa changu ikawa yani. Sasa nikarudi kule nyuma, nikaa napata ile siku ambayo mume wangu walikuja watu wakamchukua wakaondoka naye usiku, wakaja na zile pesa. Kwa hiyo nikanakumbuka vitu vingi, yani matukio nikanayakumbuka nayakumbuka nayakumbuka nayakumbuka. Yani ndugu mwandishi, mimi nikawa sina amani kabisa yani. Nilirudi nyumbani nikamkuta mume wangu, nikamuuliza nilivyokuwa kazini, kuna mama alikuja pale, kwa sababu mimi leo kitengo changu kilikuwa kwenye kutoa dawa. Yule mama alikuja pale, watoto wamepita, yakaja pale. Alipokuja pale mama hakutoa cheti, alinipa picha. Na ile picha alionipa, nikaangalia ile picha, ni ile picha ya yule mkaka ambaye kuna siku alishakuja hapa kwa nyumbani. Unaona? Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikamkuta mume wangu. Kwanza nikamsalimia. Unajua mimi nikiwaga mtu yani sina amani waga nanijua. Vipi mke wangu, mbona uko hivyo? Nikamwambia siko sawa kwa kweli, kwa sababu kilichotokea kazini mimi sikuamini. Kuna mama alikuja pale kazi.
Mhm.
Nilirudi nyumbani nikawa sina amani kwa sababu hata mume wangu ananijua. Akaniambia yule mke wangu sikuelewi. Nikamwambia kwa kweli mimi leo sina amani. Kwa hiyo nikamsimulia kilichotokea. Kwa hiyo nilipomsimulia kilichotokea, yeye akawa yani ni mtu kwa sababu mume wangu ni mtu wa matani sana. Akapuuza, akanasema mimi sijui bwana, mimi sielewi chochote bwana. Achana bwana na hayo mambo yasikuumize kichwa sijui nini. Kwa nini mimi siishia kwamba nina maadui wengi? Sasa huwezi jua, labda mama ndo anakuwa anakuja kupitia, anapitia naye ndo wale wale, kwa sababu sasa hivi dunia imeshaharibika. Mtu anaweza kutafuta mwingine, kwa hiyo mtu anapitia tu njia nyingine kutafuta wewe. Ni hivyo. Kwa hiyo kuanzia hapo, ndugu mtangazaji, maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Ila ndio amani, kuanzia hapo amani ikawa imeniisha. Maisha yakawa yanaendelea mimi na mume wangu. Zikapita kama wiki mbili, weekend siku hiyo, weekend nikasema leo kwa sababu mume wangu yupo nyumbani, kwa sababu tunapokaa na sokoni sio mbali, nimeenda sokoni. Shafa sokoni nanunua mahitaji yangu. Nikakutana na yule mama tena, akanisalimia.
Mama yupi?
Yule mama ambaye alikuja hospitali. Mwanangu jambo? Nikamwambia mama sijambo, shikamoo. Unanikumbuka? Nikawaza sasa, nikamwambia nakukumbuka mama. Akaniambia mwanangu mimi bado. Yaani ni swala mwanangu linanifanya nini? Linanisumbua sana. Nikamwambia sawa mama, lakini mbona Unapenda unanishirikisha vitu vingine ambavyo mimi havinihusu, kwa sababu mimi masuala ya mwanao mimi sijui, alafu isitoshe mimi mtoto wako mimi simjui. Unaona, mimi na mambo yangu mengine. Kwa hiyo inabidi tena uende tena wapi? Polisi. Unaona? Kwa hiyo mimi kusema kweli, mtangazaji, ndugu mwandishi, mimi nikawa yani sikuwezi tena kununua vitu pale, nikawa nishachanganyikiwa na vurugwa. Unaona? Kwa hiyo nikarudi tena nyumbani. Kurudi nyumbani mume wangu nilirudi pale kwa sababu kana nijua. Vipi mbona una amani? Nikamwambia yani mume wangu nilicho kutoka sokoni, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Na mkutana tena na yule mama ambaye mkutana hospitali na anazidi kunieleza zile habari za kuhusu mtoto wake, lakini mimi nikamwambia kwamba mimi masuala ya mtoto wake hayanihusu. Na mume wangu yani jamani ni mtu wa vile vile, yani wewe unapomueleza yeye anakupo, yani wala hawazi wala fikiri, yani ni mtu ambaye yani anakuambia achana na huyu mtu kwa sababu yeye anakufuatilia sana kuhusu huyo mtoto wako. Huyo mtoto wako unamjua? Nikamwambia simjui. Sasa akaniambia kwamba achana na huyo mama, labda mwenyewe na mawazo yake anafikiria mtoto wake. No, nikamwambia sawa mume wangu, lakini kama ni mzazi lazima, sisi ni wazazi, mzazi yeyote lazima awe anafikiria kuhusu mtoto wake, kwa sababu ndio maana mzazi anakuwa na uchungu sana na mtoto wake. Kwa hiyo ina maana pale anatamani hata ajue mtoto wake jinsi alipo, kama yuko hai au amekufa. Lakini mke wangu
Nani anasema hivyo?
akanitania mume wangu. Sawa, mke wangu kuongea kwamba ni mzazi yeyote lazima na uchungu na mtoto wake. Mimi mbona mwanamke nilozaa naye mimi hana uchungu na mtoto wake? Kwa sababu ananiachia mtoto nikiwa bado mdogo. Sawa mume wangu, hata kama ni kile, ujue sisi tunatofautiana binadamu. Ujue kuna mtu mwingine, kwa sababu kama mzazi ni mzazi, mwenye uchungu sana ni mtoto. Kama sisi wanawake tunabeba mimba miezi 9 inakaa tumboni. Mwingine anajifungua, au mwingine akishafika miezi miwili anatoa, au mwingine anajifungua mtoto anaishi naye, mwingine anatoa mimba, mwingine ndio hiyo akishajifungua mtoto anamtupa. Kwa hiyo ni kila mtu jinsi alivyo, yani alivyokuwa na akili zake kichwani. Lakini mtu ambaye mwenye dini pia hawezi kufanya mtu kama hivyo ukifikiria, kwa sababu ni kiumbe wa Mungu, afu isitoshe hana dhambi. Kwa hiyo yule mama mwache awe na uchungu, sababu ni ana uchungu na mtoto wake. Kwa hiyo mwache awe anafikiria sana, hilo ni mzazi. Ilipita mwezi mmoja, ndugu mwandishi, yule mama sikuonana naye tena. Kwa sisi mimi na mume wangu tulikuwa tunaendelea na maisha yetu yani. Mimi naenda kazini, mtoto asubuhi tunampeleka shule, mume wangu naye anaendelea biashara zake. Siku moja nilipokuwa nipo ofisini kazini kwangu, walikuja kaka wanne. Kuja kaka wanne, mmoja akaja akanisalimia, dada habari yako? Nikamwambia salama, pole na majukumu. Nikamwambia nishapoa. Samahani dada, tuna mazungumzo na wewe. Nikamwambia haina shida. Wakaniambia dada, sisi hapa ni askari polisi. Wakaniambia kuna dada alikuja akamfanyia abortion hapa. Nikashtuka sana. Kwa hicho kitendo chokifanya ni kosa kubwa sana. Nikamwambia kwa kweli mimi sijawahi kufanyia abortion. Alafu hicho kitu mchoniambia, yani hapa nipo mshanichanganya kichwa changu, yani hakiko sawa. Alafu mimi ndugu mwandishi, nikifikiria sana mimi nilipokuwa mwanzo na nilipokuwa hapa tuko tofauti, kwa sababu nishakuwa ni mtu wa dini, mume wangu anapika kanisani kwenye ibada, yani ni imani tofauti tofauti kwa dini zozote zile ambapo Mungu hapendi kwamba mtu mfanyike kitendo. Kwa kweli iliniumiza sana. Nikaambia kwa sasa tunafanyaje ili swala liishe? Wakaniambia hapa swala haliwezi kuisha. Hapa sisi tutabidi tukupeleke mbele. Tena ikiwezekana mpaka tukufikishe mahakamani, kwa sababu hichi kitendo kifanya ni cha kuua, ni kikubwa. Nikamwambia jamani, tusifike huko mbali, tuyamalize tu. Wakaambia sawa, kama nataka tuyamalize tupe 500,000. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi kwa sababu mimi sikutaka pale kazini unajua kinachoendelea, kwa hiyo nikawa niko chini yao sasa, yani nasikiza ninachokitaka. Nikamwambia sawa, kwa mimi kwenye pochi yangu nikana 100,000. Kwa ikabidi mimi nikamwambia si sawa, nikachukua 100,000 nikawapa, nikamwambia basi inabidi hapa niombe ruhusa kazini, nijifanye tu nina tatizo limetokea, twende nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Miko Mkwajuni na mimi kwangu ni Misinza. Kwa hiyo kwa sababu wale walikuja na usafiri wao, tukachukua na private usafiri mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikawakaribisha, mimi nikaa nimeingia ndani mara moja. Niliingia ndani wao kama kaseti ngumu, narudi nafungua mlango, nikaanza piga simu, nikaanza kuongea na simu ndani, sitaki kuongea simu pale sitting room chumbani. Nikamwambia mume wangu, wewe mimi kuna dharura imetokea, kuna hivi na hivi na hivi, yani nina shida. Sikutaka kumwambia kwamba nimemfanyia mtu abortion, nina tatizo la kipesa, kwamba mamangu umenipigia simu kwamba kuna tatizo kule nyumbani na dadangu sasa hivi hayuko vizuri kikazi. Sasa nikaona nitamsumbua kikazi, kwa hiyo nikwambie mume wangu. Mume wangu basi haina tatizo, kwa mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo nilirudi nyumbani, akaniambia narudi nyumbani. Sawa. Kwa hiyo wakati yuko njiani, mimi nikatoka kule chumbani nikaja kukaa na wageni, tukawa tunaangalia movie. Katika kuangalia movie tupiga piga story kwa sababu ni wageni.
Unajua hata kama ni mtu ni polisi, uwezo kama ni watu ambao sio wazuri, lakini uwezo kumfanyia roho mbaya. Kwa hiyo nikawapa vinywaji wakaendelea kunywa. Mara mume wangu akaja kuja kufungua mlango. Inafungua tu mlango wakamwona mume wangu. Wakaniambia sisi tulikuwa tunamhitaji huyu, hatukuhitaji wewe. Kwa hiyo wakamchukua mume wangu wakaenda naye mpaka Central. Wameenda naye Central. Mimi wameenda naye Central, mimi nikaenda mpaka kule Central. Nimeenda Central nikarudi. Nilivyorudi nikaja kwa baba. Kwa sababu ile jambo lilinichanganya sana, kwa hiyo ile muda kuongea na baba yule mwenye nyumba nikaa nimeshindwa, yani kwa sababu nichanganyika sana. Nikaambia baba, mimi nina tatizo, una tatizo? Nikaambia mwenzangu huyu amekamatwa yuko Central. Nilivyomuuliza baba na mama, kwa sababu baba yule alikuwa ni jaji mstaafu na mama alikuwa ni hakimu mstaafu, kwa sababu wale wao si moto wanaingia. Wakaambia mama haina tatizo. Kwa hiyo mimi nilivyoelezea vile wakasema twende. Tukaenda, kwa sababu baba alikuwa ana usafiri wake, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo yeye akasaa nyingine ana dereva yake, akampigia simu dereva yake, akachukua usafiri, tukaondoka mimi mama na baba mpaka Central. Kufika Central, yule baba akaongea nao pale. Na kwa sababu baba alikuwa watu wengi wanamjua, kwa hiyo swala likaongelewa vizuri na jinsi yule baba, yule kaka jinsi alivyo mume wangu na matendo yake, kwa hiyo ikaonekana kwamba ile tendo kama wamemsingizia. Lakini polisi wakalazimisha kwamba ile jambo liende mahakamani. Ikabidi yule baba mwenye nyumba pale amwekee dhamana ili apate kutoka, kwa sababu baba alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni jaji, kwa hiyo anafahamiana na watu wengi. Akatolewa yule mume wangu, akarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kipindi kile mume wangu ameruhusiwa kule na ameruhusiwa polisi, polisi kule kesi ikawa inaendelea kule mahakamani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna yule kijana ambaye alikuwa amepotea mara kwanza, kumbe alikuwa ameuawa, kwa sababu yule kijana alikuwa anafuatilia masuala ya mirathi. Kwa hiyo alikuwa amepata mali nyingi sana. Kwa hiyo katika kupata ile mali, mume wangu katika zile shughuli zao ikasemekana, ikasadikika kwamba yeye amefanya ile tukio mpaka yule kijana kuuawa. Wakati kesi inaendelea mahakamani, maisha yalikuwa yanaendelea. Siku moja mume wangu akaja akaniambia, mke wangu mimi nataka nisafiri. Nikamwambia nataka kusafiri mume wangu, unataka kwenda wapi? Akasema nataka niende Mbeya. Nikamwambia kwema. Akasema kwema tu. Nikamwambia nashangaa safari ya ghafla. Akaniambia ni kwema. Nikamwambia haina tatizo na uzuri wake, kwa sababu aliniambia ilikuwa Jumapili ni asubuhi na niaga ile. Kwa nikaamka pale, nikamwandalia mtoto chakula nini, maandalizi ya mtoto, nikamuogesha, nikaandaa chai, tukanywa, nikamwandalia mume wangu vitu vyake kwenye mabegi, kila kitu chake nikamwekea. Akamwambia sawa, tukaagana pale. Akaondoka na usafiri wake, mimi nikaa nimebaki na mtoto pale nyumbani. Tunacheza na mtoto wangu, tunaangalia movie, kuna muda anapiga simu tunawasiliana, uko wapi, niko sehemu fulani. Kwa kuna muda anaongea na mtoto, yuko sehemu fulani, basi tunaongea. Yaani ni hivyo, nilikuwa tunawasiliana tu vizuri, lakini hapo baadaye mawasiliano yakakata. Mawasiliano yalipokata nikajua kwamba yupo njiani. Mimi nikaa niko busy tena mambo yangu, kwa tunaangalia movie, nikajua labda charge itakuwa imeisha au kuna sehemu nyingine zinazosumbua network. Nakumbuka ilifika majira ya saa 1, mimi niko na mtoto wangu sebuleni tunaangalia TV. Katika kuangalia TV tukasikia mtu anagonga nje, nikashtuka. Kugonga nje nikafungua mlango. Kufungua mlango alikuwa yule mama nyumba yangu. Lakini akawa ni mtu mwenye wasiwasi, nikasimuelewi kama mtu alichanganyikiwa. Akanibadilisha station. Weka station fulani. Kwa kweli mimi sikutaka mwandishi, sitaki kutaja ile station gani. Nikabadilisha. Katika kubadilisha nikakuta ile station, yani ile habari kama ndio inaishia. Ilikuwa taarifa habari. Kuna majambazi walikuwa wameuawa Arusha. Na katika majambazi waliouawa mume wangu alikuwa ni mmoja wapo. Kusema kwa kweli ndugu mwandishi, mimi mwenyewe nichanganyikiwa sana. Kwanza nikawa siamini. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilikuwa nimechanganyikiwa sana kwa sababu nilikuwa sielewi ni mume wangu, yani naota hichi kitu, yani ni kweli au ni vipi? Kwa hiyo yani nilikuwa ni mtu ambaye nimechanganyikiwa, nisielewi nifanyaje, naanzaje. Na kwenye TV ilikuwa inaonekana, ile TV kama imevutwa hivi ikawa inaonekana. Sasa nikaa najifikiria naanzaje? Tumekutana tu, mimi yule mwanamume aliniambia kwamba ni mtu wa Kenya, hapa Tanzania sijui hata familia yake. Wakati sisi tumevurugwa wote, mimi na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba naye akaingia ndani. Kuingia naye baba naye akawa amevurugwa. Kwa hiyo sasa baba pale akatoa sisi, unajua sisi wanawake tushapata hizi taarifa, tunakuwa tuko tofauti sana kwa sababu sisi mioyo yetu ni mepesi sana kupokea taarifa tofauti na wanaume. Kwa hiyo baba akatubembeleza pale, akatuweka sawa, akasema yani hapa haina jinsi kwa sababu sisi wote hatuna uhakika. Kwa hiyo tuende wapi? Central. Tukaenda mpaka Central. Kwenda Central pale. Kwa hiyo Central pale tukatoa taarifa, kutoa taarifa Central wao wakathibitisha kwamba ni kweli Ni yule mtu alikuwa anatafutwa na ni jambazi sugu. Walipofika kule Arusha, wapi ya Arusha, kwa hiyo wakaikiwa mitego na ndo wakakamatwa na wakauawa. Kwa kweli mimi ndugu mwandishi nilichanganyikiwa sana sana sana, kwa sababu nikaa nafikiria mimi naanzaje. Taarifa ya msiba nishapata. Isitoshe mimi mwanamume ananiambia kwamba anaishi Kenya. Mimi hapa Tanzania sina familia yake ambayo mimi naifahamu. Na huu msiba mimi na ufanyaji na mzikaji, yani nilichanganyikiwa mpaka basi kwa kweli. Yani nikaa nafikiria na kuhusu yule mtoto, kwa sababu yule mtoto mimi mamake simjui. Kwa hiyo yani mimi nikaa na mtihani, yani nimechanganyikiwa, vitu vivi vinaniumiza. Kwanza naumiza kichwa kuhusu yule mwanamume mume wangu aliyokufa, kwamba mimi taarifa ya msiba na msiba na ufanyaji. Isitoshe kwamba mimi sina hata ndugu yake nijua na nimjua. Pili naumiza kichwa kwa yule mtoto pale, na mfanyaje? Mamake simjui na wala mama yule mtoto simjui, nafanyaje kwa kweli? Nilichanganyikiwa, nimechanganyikiwa mpaka basi. Polisi wakasema kwamba turudi nyumbani tufanye uchunguzi. Kwani kwa mimi polisi, mimi mwenyewe pamoja na yule mama pamoja na baba tukaja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kwa kweli wakasachi, nikaingia mpaka chumbani. Wakafungua ile drawer. Kwa kweli vitu vilionekana mle ndani, vilionekana kwenye kabati. Mimi mwenyewe nilishtuka sana. Mpaka yule baba akashtuka sana, mpaka na yule mama. Yaani hawakuamini jinsi yule kaka alivyokuwa. Ni kaka ambaye ni mstaarabu, kwanza ni mwenye huruma na alikuwa ni mtu ambaye mwenye dini. Yaani huwezi kuamini vitu kama hivyo. Walikuta bastola, walikuta sio mabomu, walikuta na masime. Yaani vitu vile vya nani? Vya kumjeruhi mtu, visu vidogo vidogo, vile vitu vya nani vibaya vibaya sana vya kumjeruhi mtu. Pamoja na bunduki kubwa hizo wanabebaga maskari. Yaani kwa kweli mimi ndio nilizidi kuchanganyikiwa. Sasa ndio nikavuta picha, yani nikakumbuka vile vitu vya usiku, mambo mengi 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 mpaka zikuhusu zile pesa. Kwa kweli kaka jinsi alivyo, yani huwezi amini, ukimuona kwanza ni mstaarabu, ni mtaratibu, ni mtu mwenye huruma sana. Unaona? Anasaidia jamii, afu ni mtu mwenye dini. Kumbe shughuli zake ni za kijambazi. Yaani siwezi amini kabisa katika maisha yangu, siwezi amini. Sasa hivi ishapita miaka 2 tangu ile sakata limetokea. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kama kuna ndugu wa huyu mama wa huyu mtoto wanasikiza hichi kipindi, na kama huyu mume wangu ndugu zake ambao wako Kenya wanasikiza hichi kipindi, waje kumchukua mtoto wao. Mtoto wao nimemlea naye mpaka hivi. Mtoto amenizoea mimi kama mama yake, mimi sio mama yake, ni mapenzi nilikuwa nampa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.